إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، الآية. ويقول الله سبحانه وتعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoeleza katika khutba iliyopita jambo la ilmu, tukaelezea kuwa watu wana umuhimu na uwajibu ta ilmu ya kisheria. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameweka mlango akasema, babun al-ilm qabla al-qawli wal-amal, wa qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fabada'a bil-ilm qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameandika na kuweka katika sahihi yake As-Sahih al-Bukhari, akaweka mlango babu al-ilm qabla al-qawli wal-amal, mlango wa ilm kabla ya kutamka jambo na kufanya jambo. Kwa hiyo akaweka kuwa ni wajibu mtu kutafuta ilm kabla ya kuzungumza na kufanya jambo lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai wa mwanadamu tulieleza kuwa umejengeka katika ilmu. Maisha yake ya huu ulimwengu yamejengeka katika ilmu. Lazima awe ni mwenye ilmu katika kila analolitamka na analolifanya katika matendo yake, kwa sababu katika matendo na vitendo ndiyo mzunguko wa ibada, kama anavyosema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Al-Ubudiyya, risala yake Al-Ubudiyya, yaqulu rahimahullahu ta'ala: al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal-a'mal adh-dhahira wal-batina. Kwa ibada jina lenye kukusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi na vitendo. Yawe matamshi na vitendo kama vile viko wazi ama vimefichika, ni vya moyoni, basi hiyo ni ibada maadamu ni matamshi na vitendo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavipenda. Kwa hiyo mzunguko wa ibada umezunguka katika mambo mawili, alqaul wal amal, na haya hayapatikani isipokuwa kwa ilmu, kuwa mtu awe na ilmu na kila anachokizungumza, kila anachokitamka na kila anachokifanya katika uhai huu wa dunia. Kwa hiyo haya yote yanazunguka katika ilmu. Kwa hiyo yahitajia ilmu mwanadamu ili kutamka maneno ya sawa ambayo anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Na kufanya matendo ya sawa ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika upande wa a'mal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hazingatii chochote katika matendo yetu isipokuwa anaangalia nia zetu na tunavyovifanya, ni kitu gani unakifanya na kwa nia gani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, rawahu Muslim. Katika hadith aliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yanzur ila suwarikum wa amwalikum, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu kuwa huu ni mweusi huu ni mweupe, la, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami mambo hayo. Wa amwalikum, wala hatizami mali zenu kuwa yule Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali nyingi ama yule amemdhiki katika maisha yake, la, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu wala mali zenu, walakin yanzur ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zenu, nia zenu mnapofanya a'mal, ibadati mbalimbali na miamalati mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nia zenu, yanzur ila qulubikum wa a'malikum, na vitendo vyenu. Je, umefanya kitendo cha sawa? Naam. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja anapofanya amali yoyote, iwe amali ile ameifanya akiwa anakusudia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi aifanye lillah na aifanye kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zenu na kile mnachokifanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sehemu nyingi jambo hili, bali katika aya ambazo zinashuhudia jambo hilo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaona matendo yetu na anajua kilichomo katika nyoyo zetu, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua, na kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi zake sahiha ambazo zipo zinathibitisha usahihi wa amali anazozifanya mja ama ubatili wake, na pia Waislamu wanashuhudia jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Hii aya ni shahidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia na kufuatilia vitendo vya mja wake anavyofanya, bali ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati ule masahaba walikuwa Mtume yuko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam akipokea wahi, akijua matendo ya wanayoyafanya katika baadhi ya masahaba wake, na pia akijua kwa kuwaona masahaba wake. Ama sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, bali suna zake zinakuwa ni mizani kwa a'mal za mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyopokelea hadith an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amali yote, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, kuwa yeyote mwenye kufanya amali ambayo haina amri yetu, maana haikuamrishwa na sheria, Allah subhanahu wa ta'ala hajaitaja katika Quran wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataja katika sunna zake, basi amali kama ile mja yule ataregeshewa amali yake kama ile, kwa sababu haikuafikiana na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matendo ya mja Allah subhanahu wa ta'ala anayatizama na anachokusudia katika moyo wake. Inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Ama katika vitendo, katika aqwal ambayo ni matamshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja kuwa mja aweza kutamka kalima ambayo ikamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama akatamka kalima ambayo inamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sahihain wal lafdh lil-Bukhari An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Abi Hurairah radhiyallahu anhu akitaja kuwa amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda la yatakallam bil kalima min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat. Huenda mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akatamka matamshi yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asitarajie kuwa matamshi kama yale yanauzani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarfa'uhu Allahu biha darajat, Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua kwa matamshi kama yale daraja nyingi sana katika pepo yake kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, wal kalimatu tayyiba sadaqa, na maneno mazuri ni sadaqa, kuwa ni ibada. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innal abda, na huenda mja, la yatakallam bil kalima, akatamka matamshi, min saqatillah, yakawa yaingia katika hasira subhanahu wa ta'ala, ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, la yulqi laha balan, asiyazingatie matamshi kama yale, yahwi biha fi nar fi jahannam, akaingia kwa matamshi kama yale katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia, bali anatuelekeza katika kuchunga matamshi yetu na pia kuchunga matendo tunayoyafanya, kwa sababu katika matamshi na matendo ndiyo mzunguko wa ibada ambayo mja anamwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ibadallah, kama tulivyotaja kuwa ibada inazunguka katika matamshi ya mja na matendo yake, kuwa ibada ni matendo na matamshi ambayo anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, iwe matamshi kama yale yako wazi kama kusoma Quran, kuleta adhkar, mtu akasikika, ama pia vitendo ambavyo viko wazi kama sala, akaonekana mja kama yule anaswali, akahiji na kufunga na kutoa zaka. Kwa hiyo haya ni matendo na matamshi ambayo yako wazi, na pia huenda matamshi kama yale ama vitendo kama vile ni vya moyoni vimejificha, kama kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na zote hizi ni aina za ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja wake katika kitabu chake, na pia akazifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna gani ya kuzitekeleza na kumwelekea nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanahitajia ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja katika fadhail za ilmu, fadla za yule mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu, basi Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa mja kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, ni mwenye kumtakia kheri kwa yeye kumfahamisha dini yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kuifuata njia akawa anataka katika njia hiyo ilmu, akaenda akatoka nyumbani kwake akaenda katika majalis ilm, akahudhuria vikao vya ilmu kwa ajili ya kusoma dini yake, kwa ajili ya kusoma ibada zake, kwa ajili ya kusoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja ambaye anafanya jambo hili, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilisha yeye njia yake ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kujua aina za ibada na namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anaufahamu juu ya hayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfahamisha dini yake, atamwelekeza na kumfanyia usahali katika kutafuta ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja kama huyu ame. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din.
Yeyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtakia khairi, basi atampa ufahamu katika dini yake, akamsailishia katika njia za kuifahamu dini yake, akamsailishia njia za kutafuta ilmu, na akamsailishia ufahamu wa kufahamu ahkam za kisheria, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suna zake. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsailishia, ikawa mja huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya khairi. Kinyume chake ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asipokutakia khairi, basi atakupa uzito katika kutafuta ilmu na atakupa uzito katika kufahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wanatafuta ilmu lakini wakashindwa kufahamu makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake katika Quran na makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suna zake, wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuziamrisha, bali wakazifanya ibada kinyume na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama kinyume na mwongozo aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala imma kwa bid'a ama kwa shirkiyat, akawa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ima kwa kuzua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kwa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anaingia katika hatari kubwa ya yeye kuingia katika waidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu mja ameumbwa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza mitume kwa ajili ya kufundisha waja wake namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akikufahamisha dini yake, akakufahamisha sheria yake, basi muabudu kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake itakuwa huko katika hasara unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshirikisha na vitu vingine, na pia unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uzushi unakuwa umepata hasara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajakutakia kheri. Haya yote tunazungumza ili watu wawe na pupa katika kutafuta ilmu ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na apupie katika jambo hilo, na pia amuone wivu yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa katika ilmu, bali amuone wivu yule ambaye anaifanya ilmu yake ndiyo mwongozo wake katika maisha yake ya dunia, akawa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili za kisheria, kwa ahkamu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anajipamba na tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika kitabu chake na pia zimetajwa katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilitaja jambo hili anataja katika hadith aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhu, hadith aliyopokea al-Imam Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hasada illa fitnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Bimaana mtu awe na pupa kumuiga mwenzake, kufuata kila anachokifanya mwenzake katika khair, isipokuwa kwa mambo mawili. Rajulun ataahu Allahu alquran wa huwa yatluhu ana al-layl wa ana an-nahar, humuonee wivu mtu kama huu, kwa sababu hasad ambayo imetajwa hapa ulama wanasema ni hasad al-mahmuda, ni hasad ambayo inahimidiwa yenye kusifiwa, al-ghibta, ambao mja anataka na kufanya bidii kufanya kama anavyofanya mwenzake katika khairat. La hasada illa fitnatain, rajulun ataahu Allahu al-Quran, kumuonea wivu yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa Quran, amemfahamisha ilmu, anajua kusoma Quran na anajua kufanya na kutoa ahkam za kisheria katika Quran, akazifanyia kazi, akajipamba na kila amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika kitabu chake, na akajiepusha na kila makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyataja katika kitabu chake. Rajulun ataahu Allahu alquran wa huwa yatluhu ana al-layl wa ana an-nahar, akawa anakifanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Wa rajulun ataahu Allahu malan, na mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mali, wa huwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar, akawa mja kama huyu anatumia mali yake, anaitoa sadaka lillah, anatoa katika njia za khairat, anatoa fi sabilillah, Anatoa kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu ambao mja atakana apupie na aone wivu katika huu ulimwengu. Wala si kuwa mtu ana mali anafanya maasi anayo katamani kufanya maasi kama yale, la. Ama mtu amesoma Quran, ana ilmu ya kisheria, lakini akawa haifanyii kazi ilmu kama ile, huyu sio kuonewa wivu, bali anayeonewa wivu ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ilmu ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa anazifanyia kazi usiku na mchana. Na yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mali na akawa anaitoa fi sabilillah katika sadaqat mbalimbali, khairat mbalimbali, akazitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza umma wake juu ya kutafuta jambo kubwa la ilmu, kuifahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni uzembe mkubwa Muislamu ukiwa hujishughulishi na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hujishughulishi na kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadati mbalimbali ukazifahamu, ukazijua namna alivyozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni katika uzembe mkubwa na haifai kwa Muislamu kuwa namna hiyo. Lazima watu wasimame kisawasawa, watafute ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mja atahakiki kila alichokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya dunia. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.